Wanataka wale manabii ambao wanatabiri vizuri, wanaenda makanisani wamevaa vibaya zaidi. Happy Sabbath. Wanashuka manywele, wanataka pale mahali ambapo kila mtu anashuka style yoyote ambayo anataka. Anavaa nguo yani hata kukaa anakaa hapo mbele, yani hata mwenyewe yani anaona aibu. Either hiyo Biblia ama handbag yenye amebeba ndio anafunikia hapo mbele. Amevaa mavazi ya kikahaba. So watu hawapendi ukweli. Sasa hivi ukibiria mtu, mimi nimeambia wengi sana, wakasema nyinyi Wasabato mnaamini hivyo. Naona sasa wanasema sisi Wasabato ndio tunaamini, hawaamini Biblia, wanaamini sisi Wasabato tunaamini hii. Ari nyinyi Wasabato aminini hivyo, lakini sisi tutaamini venye sisi tunajua. Ukimuuliza maandiko haezi kukuambia, anasema Yesu alikufa akanini. Sasa unamuuliza Yesu vile alikufa msalabani akamaliza kile kitu, alisema muvae mavazi ambayo haistiri mili zenu, alisema msuka manywele. Happy Sabbath, happy day.
Happy day. Happy Sabbath.
So kama sisi wana matengenezo, kuna watu ambao wana mioyo ya kubondeka, tukiwahubiria wanaweza sikia ukweli na wakuje katika ukweli, watoke Babeli. Tusiwe watu, kuna wale watu wa kutukana. Kuna hata mimi mwenye anayenitukana akaniambia mavazi ndio itakupeleka mbinguni. Najua wengi wanasema hivyo. I think tumekutana na watu wengi ambao wanasema hivyo. Wanasema kuna pastor mwingine nilikuwa na mmoja hata nikaonyesha mzee nikamwambia, sikia venye huyu pastor anasema. Huyu pastor anasema Mungu haangalii mavazi, haangalii nywele, anaangalia roho. Mungu ataangaliaje roho kama wewe mwenyewe nje haufai, yani nje wewe mwenyewe ni mchafu. Si wanasema nyumba nzuri si mlango. Yani mtu anakupea methali anakuambia nyumba nzuri si mlango, ingia ndani, ingia ndani. Sasa hawa wanafuata hiyo methali, wanasema Mungu haangalii mavazi, anaangalia Mungu anahitaji roho. Wanasema hivyo, lakini haifai, hawasomi maandiko na hawaelewi maandiko. Wanaisoma wanasoma, lakini wanatafsiri kivyao, wanatafsiri na mawazo yao. Happy Sabbath, happy day.
Happy Sabbath.
Acha tusome First Peter 3:2-5.
Petero wa kwanza
Petero wa kwanza 3:2, kuanzia 2.
3:2 inasema hivi:
Nasema
wakiutazama mwenendo wenu safi na waofu. 3 inasema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje,
Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele
yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi
na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi.
Ine inasema bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika kujipamba yasiyo kidogo. Nirudie mstari wa 4, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu.
Tano. Imefika 5.
5 inasema maana ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao.
Unajua hata sisi turudi sisi kwa wana matengenezo, tunaweza vaa vizuri, hata mimi nimevalia vizuri, lakini ndani mwangu niko either na wivu, sitaki kuona Brother Morris, sitaki kuona huyu mama, nikimwona nikitoka hapo nje naanza kumsengenya, naanza kumuongelea vibaya. Kama wana matengenezo wamesema kujipamba kwetu kusiwa kwa nje tu, bali kuwa kwa ndani pia kwa ndani. Sisi wana matengenezo, ukiona ubaya kwa Brother Morris ama kwa Brother Kevin, mwambie, muite, umwambie. Lakini si tu unatoka hapo nje, nikikutana na Brother Ben nasema Ben, uliona Kevo? Oh, sijui nini, huyu Kevo sio mzuri, sijui nini. Hapana, mwenzako akikukosea muite pale nje, umwambie sisi ni ndugu na dada. Mwambie dada yangu ama brother yangu, umenifanyia Vibaya. Na inafaa tupendane kama wana matengenezo. Wana matengenezo by the way hatupendani. Inafaa kupendana. Tusio kama watu wa Sunday. Sunday unaweza kuwa na mtu hata jirani yako mnaenda kanisa moja. Lakini akifika huko nje ukipita. Kwa mfano mimi nilikuwa naenda, mimi nikiingia katika ndoa, mzee wangu aliniintroduce kwa kanisa inaitwa Reconciliation kule kwa Bungoma. Wakati nilienda kwa hiyo church, tulikuwa tunahubiri, yani mimi nilikuwa kwanza praise and worship ule wa kuruka sana. Nilikuwa naongoza nyimbo za sifa na praise and worship, si ndio? Nilikuwa naruka, mimi ndio nilikuwa naruka zile shangwe na vikelekele, hiyo tunaruka kama chura hizo. Lakini nilifika mahali unaona, yani unakaa na wenzako, unatoka jirani mmoja tu tunakaa naye kanisani, lakini akitoka kanisani anaanza kukuongelea venye ulikuwa unaimba, venye ulikuwa umevaa. Yani unasikia tu umepita, wanacheka, wanaongea alafu wanacheka, wanakuangalia. Sasa wana matengenezo, haifai tuwe hivyo. Mwenzako akikukosea, muite hapo nje, ambia mzee, mzee nikikosea niambie Ruth, hapo hujafanya vizuri. Hivyo ndio tu kuendekezana katika njia za Mungu za kweli. Happy Sabbath. Happy day. Acha tusome Kumbukumbu la Torati 22:5.
Kumbukumbu la Torati 22
5.
22 mstari wa 5 inasema, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Nasema mwanamke asivae mavazi yampasaye mwanaume. Sasa hivi tunaona wengi shetani ameleta mbinu ya ameleta longi design ya wanawake. Kama kuna wengine nilienda kule Gikomba kiendea vitu za biashara yangu. Sasa nikaanza hapo mjadala, nilikuwa napigiwa pasi nguo. Nikaanza hapo mjadala nikasema, nilikuwa na dada mmoja alikuwa amevaa longi. Nikamwambia dada, unajua maandiko yanakataza mwanamke asivae mavazi yampasaye mwanaume. Huyo mwanadada aliniuliza, wapi wameandika mavazi ya mwanaume ni longi ama ni? Nikamwambia, akasema hii longi yangu hii yenye nimevaa ni mwanadada. Akaniambia nikipea huyu mwanaume anaweza vaa. Nikamwambia unajua shetani ni mjanja. Alitengeneza design ya mwanamke inambana. Kumaanisha mwanaume haezi vaa nguo ambayo inambana. Mwanaume lakini ni longi. Si mwanaume anavaa longi, wewe unavaa longi. Saa hii kuna longi za jeans. Mwanaume akivaa longi ya jeans, wewe uvae longi ya jeans. Mnatembea wote, si mmefanana? Kuna tofauti kweli hapo? Tukaanza hapo mjadala, wazee wengine wakakuja, wakakuwa wengi, wakasema enyewe huyu mwanadada anasema ukweli. Wasichana wa siku hizi mmekuwa na tabia mbaya sana. Kitambo nikamuuliza kitambo wasichana mlikuwa mnavaa longi kweli? Mimi hata nikiingia katika ndoa nilikuwa navaa longi. Na huko Bungoma longi by the way zimekuwa tu juzi tu ndio zimekuwa halali. Nani nakwambia nilikuwa naonekana kama ni mimi peke yangu. Unaona mtu anakuangalia anasema, wametuletea bibi wa longi hapa. Yaani wanaangalia wanaona kitu ya kushangaza kabisa. Na mimi nimevaa longi tena sina, yani sina shughuli. Wanaongea tu. Lakini sishughuliki, naona ni kama hawa ni washamba. So kitambo hakukuwa na longi. Longi saa hizi imekuja tu. Saa hii yani imekuwa kitu ya kawaida kwa saa hii. Lakini Biblia inatuambia mwanamke asivae mavazi yampasaye mwanaume. Na hata juzi niliona clip nyingine, saa hii wanaume wanavaa hata maskati. Niliona watu hawa wa GC, viongozi wanne wamevaa skati. Nikasema we, hapa ni mtihani. Sijui walikuwa wapi, lakini walikuwa viongozi wa GC. Walikuwa wamevaa skirt, tena suit, wameshonesha na mpaka na kofia. Hadi nikasema yenyewe dunia imeisha. Mpaka wanaume saa hii wameanza kuvaa mavazi ya mpasaye mwanamke. Happy Sabbath.
Haifai, inafaa. Kuna hata wenye tunajiita manda matengenezo hapa, tukikuja tumevaa vizuri, lakini tukifika huko nje unapata unakutana na mwana matengenezo amevaa longi, akikuona anaanza kujificha ficha usimuone. Happy Sabbath. Happy day. Haifai hivyo, tufuate maandiko, maana wakati wa sasa ni wakati wa mwisho. Utakuwa unakuwa side moja, unakuwa Sabato ikifika unatii Sabato, ukitoka huko nje unavaa venye unataka. Sio hivyo. Mwana matengenezo, hata jinsi unavyovaa hapa inavaa hivyo hivyo, uvae hivyo hata kule kwa plot mahali unakaa. Mimi saa hii mpaka hata nikikutana na wale watu saa hii wameniita jina, wananiambia mama kanisa. Nawaambia mama kanisa, wanasema mama kanisa. Mimi saa hii kule wananiita mama kanisa, kumaanisha wanaona kuvaa ambako unavaa kulingana, yani tabia yako ndio inafanya watu wanakuheshimu. Sababu ukivaa vibaya Jumapili ni Sabato unavaa vizuri, ukirudi kule unavaa vimini skirt, wewe ni msabato, wewe ni mwana matengenezo. Hata wale watakupea heshima, watasema anajifanya anaenda kanisa na anavaa. Hata ukiwahubiria hawatafuata, hawatasikia, sababu atakwambia wewe pia unavaa. Happy Sabbath. Happy day.
Happy Sabbath.
Twenda kwa wanaume. Leviticus 19:27.
19:27.
Leviticus
19:27. Mambo ni ile ya Walawi. Kitabu cha mambo ya Walawi 19 mstari wa 27 inasema hivi. Inasema msinyoe denge pembe za vichwani, wala msiharibu pembe za ndevu zenu.
Niseme msinyoe denge pembe za vichwani, Wala msiharibu.
Nirudie mstari wa 27 inasema msinyoe denge pembe za vichwani, wala msiharibu pembe za ndevu zenu.
Msinyoe denge wala msiharibu pembe za ndevu zenu. Tukifika kwa wanaume, sio wanawake tu peke yao hata kusuka nywele. Si sahi kuna wanaume hata wanasuka. Na ukisoma hiyo Wakorintho wa kwanza ambaye tumesoma 11 inasema aje? Twenda kwa wanaume hapo.
11:14.
11:14 soma.
Kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza 11 na mstari ni ule wa 14 inasema hivi.
Sema.
Je, hayo maumbile yenyewe hayawafundishi ya kwamba mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake?
Mwanaume akiwa na nywele ndefu kumbe ni aibu kwa?
Ni aibu kwake.
Kwani hao wenye wanashuka manywele hawaoni aibu? Saa hii watu hawaoni aibu. Ukitaka kujua nyakati zimeisha. Saa hii mpaka unapata mwanaume ameachilia nywele inaanguka kama mwanamke. Kuna mwingine nilimwambia, wewe brother, unajua hizi rasta wanasema rasta, hata anajiita rasta man. Kamwambia wewe mwanaume unakaa tu kama mwanamke. Bibi yako anaenda salon, wewe unaenda salon, hizo pesa zote si mnaharibu pesa, hazina kazi ya kufanya. Nikamwambia unajua maandiko yanasema, nikamsomea hiyo. Nikamwambia unajua maandiko yanasema mwanaume kuachilia nywele yake anajiaibisha, sababu mwanaume amefananishwa na Kristo. Sasa ukiacha nywele unaaibisha kichwa chako. Aya, kunyoa unapata mwanaume ananyoa yani style nyingine. Kuna mwingine nilikutana naye ilikuwa Disemba wakisherehekea ati Christmas. Alikuja kwa plot, kijana tu. Amenyoa yani mfano wa aro. Amenyoa nywele yote huku hivi, amemaliza hapa katikati peke yake, ameacha aro. Unajua nilimwambia ni unajua mimi nami kujizuia huwa nashindwa saa zingine. Kijua hii kitu ni kibaya unafanya, nitakwambia. Nikamwambia kijana, we ni kijana tu mzuri handsome hivi. Ni nini umefanya? Ona tu hiyo kitu peke yake tu. Hiyo aro yenye umechora hiyo. Si ungenyoa tu nywele tu vizuri tu ungekuwa smart. Kuliko venye hiyo aro yani umekaa tu kama sijui. Umekaa tu kama sijui katuni ama ni nini. Akaniambia, nikaambia mwenzake, nikamwambia ona wewe umenyoa vizuri. Na huyu mwenzako kwa nini hukumwambia akanyoa hivi?
Akaniambia, ah, aria ni kawaida tu. Nikamwambia hakuna kawaida. Mwanaume inafaa unanyoa nywele yote na usinyoe tenge. Ati unanyoa mara mohawk, ati unanyoa sijui unanyoa style gani. Wanaweka mpaka wengine zigzag, wanaweka hata mfano wa nyoka kwa kichwa. Wanaweka mfano wa mwanaume haifai. Hata wana matengenezo bado kuna wengine tunanyoa hivyo, si ni ukweli? Nadanganya kweli? Unapata mwanamke mwana nini amenyoa hata ameacha huku mbele huku nyuma amemaliza na ni mwana matengenezo. Niambie, ukikutana na kijana ambaye amenyoa denge, utamwambia nini? Hakuna tofauti, sababu ataangalia kichwa chako kwanza, aseme na wewe kama unaniambia wewe nao umenyoa kwanza vizuri. Unaona? Hebu endelee pale kwa Leviticus 29.
Mambo ya Walawi. Mambo ni ya Walawi.
Walawi 19:27. Soma 28.
Mambo ya Walawi 17 mstari ni ule wa 20.
19 27, soma 28.
28 inasema hivi: msichanje chali yoyote katika miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miili yenu. Wacha nirudie mstari wa 28 inasema, msichanje chale yoyote
Msichanje chale yoyote
katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu,
katika nyama ya mwili kwa ajili ya wafu,
wala msiandike alama miilini mwenu
kwa ajili ya
Mimi ndimi Bwana, mimi ndimi Bwana.
So tunapata saa hii mimi hata nimewaipitia hiyo nikiwa kama kabla nifike kwa wana matengenezo. Saa hii mimi ni mwana matengenezo, siwezi fanya hiyo. Kuna unapata mtu wa kwenu maybe amekufa kama baba yako, unapata ati kimila wanakuambia ati siku 3 munyoe nywele ama mchanjwe mwili. Wengi walikuwa wanafanya hivyo, ukae kwa kaburi. Huko Western sana sana ndio kunafanyika hiyo ati unini, ati mkae kwa kaburi, mnyolee hiyo nywele kwa kaburi, mchanjwe hiyo damu imwagike kwa kaburi. Hizo kimila kama hizo ndio Biblia inakataza. Unapata watu wanachota tattoo. Juzi nimeona kwa mtandao hata kuna jamaa fulani hapa alikuwa anasema, huyo alikuwa anaongelea huyu Lucy Natasha, alikuwa anamchongoa akimwambia, anasema huyu Pastor Lucy Natasha huyu anajifanya akisema ati yeye ni iko hapa.
Yeye amechora tattoo kubwa sana kwa mwili wake na yeye ni pastor. Sasa ninakuuliza wewe Nabii Natasha, hiyo ni nini unafundisha Wakenya ama unafundisha washirika wako nini? Wewe ni nabii ambaye ni wa kidevil worshipers ama ni nabii wa Mungu?
Umesikia? Huyo nani Nabii Natasha mwenye anajiita Nabii Natasha huyo, sasa anavuma sana. Ati amejichora tattoo kwa mwili na anahubiria watu. Sasa huyu jamaa alikuwa anamuuliza, wewe unahubiria watu nini? Umechora tattoo kwa mwili. Wewe ni devil worshipper ama wewe ni nabii wa Mungu? Unaona? Biblia inakataza kujichora tattoo kwa mwili. Hiyo ni sign za kishetani, za devil worshippers. Sasa wewe ukiwa msabato, ukiwa mwana matengenezo, unaenda unakaa chini unachora tattoo kwa mwili. Unataka kuniambia wewe ni mwana matengenezo kamili kweli? So wanaume sana sana, wanaume pia wao wanatajwa, msinyoe denge na msichore tattoo kwa mwili. Happy Sabbath. Happy day. Wacha tuangalie wanaume, inafaa mnyoe ache vichwa zenu. Tusome Ezekieli 5:1.
Ezekieli
5:1.
Ezekieli 5:1 inasema hivi. Inasema, nawe mwanadamu ujipatie upanga mkali kama wembe wa kinyozi, ujipatie Ukaupitisha juu ya kichwa chako na ndevu zako, kisha ujipatie mizani ya kupima, ukazigawanya nywele hizo
Iseme. Ehe. Kumbe mwanaume inafaa unanyoa nywele yako yote kwa kichwa.
yote na pia ndevu.
Hakuna na pia ndevu. Usinyoe style yoyote. Imesema hapo style kweli?
Hapana, hapana,
Imesema unyoe denge. Imesema unyoe nini? Atu mohawk.
hapana,
Atu unyoe mara kipepeo.
hapana,
Hapana, Biblia inasema mwanaume unyoe nywele zako zote pamoja na ndevu.
na ndevu.
Acha tusome Genesis 35 verse 4.
Kitabu ni kile cha Mwanzo 35 mstari wa 4 sema nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao, na Yakobo akazificha chini ya mwaloni uliokuwa Shekemu.
Hapa tunapata mapambo yote, pete, earrings, bangili zote ni miungu.
Bangili ni miungu
Unapata mwanaume amenunua pete zile kubwa kubwa, ziko na sign ya devil worshippers, ziko na skeleton, na amevaa vidole, yani hizi vidole zote amevaa. Sasa anashindwa, hata kama ni urembo. Mwanaume urembo tu unavaa nini pete tano zote, ama wengine wanavaa mikono yote, na anajiona ako smart kabisa.
yote
Napata mwanaume yani unapoteza tu pesa kwa vitu ambazo hazifai, vitu za miungu. Hizo wanasema mapambo yote nini, mapambo, pete za masikioni, za shingo, za mikono, zote ni miungu.
ni miungu,
Mimi hata ni by the way, mimi tuliombewa. Kuna kanisa ingine hapa Tasia inaitwa Christ Community Church. Sisi tulipiga magoti tukaombewa na tukavalishwa pete kanisani. Tulikuwa na pete. Wakati nilikuja kujua, hata nimetoa tu juzi wakati wa mtumishi Ndanje. Wakati nilikuja kujua pete ni miungu, nilitoa hiyo kitu nikatupa mbali sana. Tulikuwa na pete wote, lakini wakati tulijua ni miungu tulizitoa. Kuna ile harusi yenye tulienda ya mtumishi Collins kule Athi River. So zile picha nini, nikihubiria tu watu kwa mtandao tu Facebook tu, nikiwaambia harusi ya kweli ambayo Mungu anahitaji ni harusi kama hii, kama hii. Nikapost hii harusi. Watu walikomenti mambo mengi sana. Watu walisema, ai, ari hiyo sasa hiyo ni harusi gani? Yenye hata haina pete, hata makeup hakuna. Nikamwambia sasa, wewe ulizaliwa na makeup? Haukuzaliwa na makeup ukitoka tumboni. So imefika haja Mungu amekuumba na sura yako tu mzuri, sababu Mungu anakuumba na hiyo, alikupea hiyo sura akijua kwamba inafaa kwako. Kwa nini ujiongezee sura ambayo sio yako? Unakaa kama doli ile ambayo inawekwa pale kwa supermarket, inavalishwa nguo. Umejipaka makeup. Yaani unakaa mtu hata akiona umepaka makeup ingine sijui ya wazungu, unakaa mzungu na wewe ni Mwafrika, wewe ni black. Mungu amekupea tu hiyo sura yako. Alafu unajipaka ile inaitwa aje? Inaitwa ya mdomo, ile ya red lipstick. Yaani hata mtu macho inaonekana ni kama banda, inaitwa aje, bano ama bano. Ukiangalia mtu hata anaweza toroka. Anashindwa, kwani huyu ni cartoon ama ni mtu. So maandiko yanatuambia tusio watu wa hiyo aina. Mapambo yote haifai.
haifai
Kama wana matengenezo, ukisikia kitu ni kibaya, wacha tuachane naye na tuachane naye kabisa.
kabisa.
Tusikuwe tunajirudia, unasema wacha nifanye leo, kesho nitatubu. Wacha nifanye tu hivi, kesho nitatubu. Ukifanya ile kitu yenye unatenda, ile kosa ambayo unafanya kwa kujua, ukisema utatubu, hautasamehewa. Happy Sabbath. Happy day.
Tusome 2 Corinthians 6:14 tukimaliza. Korintho wa pili 6:14.
Wakorintho wa pili 6:14.
6:14.
6:14 inasema hivi: Msifungiwe nira pamoja na wao wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
So tunapata ya kwamba wewe unajiita mwana matengenezo, lakini hata kule kwa plot ama huko nje ambapo unatembea na kikundi ambaye sio kikundi mzuri. Unajiita mwana matengenezo na wahubiri ama umewahubiria wamekataana na ukweli, hawataki mambo yako, na bado unaendelea kukaa na wao. Kile kikundi ambaye cha watu wasio haki watafanya pia urudi nyuma, ujiunge na wao. Tuseme kama wewe ni kijana, unatembea na wale wa vijana ambao wanakula mkoka, umewahubiria, wamekataana, wakasema hiyo sio ukweli, hatutakani na hatutaki hiyo, na bado unaendelea tu kukaa nao na umekataa. Maandiko yanasema kuna uhusiano kani ya mwenye haki na asio haki. Uwazi na matendo mema hai. Huwezi kaa na wewe unajiita mwana matengenezo na unakaa na mtu mwenye amekataana na agizo la Mungu na unaendelea kukaa naye na yeye atakuvuta tu. Unakaa na wao wanakula hapa mkoka, unahubiria wamekataa, hata wewe utaanza kutamani, sababu mwili inaanza kutamani. Utajipata wewe ni mwana matengenezo lakini unakula mkoka kidogo. Sabato ikikuja unajiita mwana matengenezo. Ukirudi huko nje unaenda base ya mkoka ya marafiki zako. So Biblia inatuambia inafaa tujitenge na wale ambao wasio haki, wale ambao wamekataana na ukweli. Happy Sabbath. Tumbarikiwe. Acha tuombe. Asante Baba yetu, angalia tumefika masaa hii ambao umenipa kile kidogo ambacho nimewapa watu wako. Yesu wangu, ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa kushusha malaika wako ameniongoza. Kila kidogo ambacho tumejifunza, Yesu wangu, tunaomba kaweza kukaa ndani mwetu na kaweza kukitilia maanani. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu naomba nikiamini. Amen.
Happy Sabbath. Happy day.
Happy Sabbath.
Fundisho letu la leo nataka tufundishe kuhusu Babeli. Msomaji, naomba unisomee Timotheo wa kwanza 5:4-1.
Kitabu ni kile cha Timotheo.
4:1.
Timotheo wa kwanza 4:1. Inasema hivi.
Inasemaje?
Timotheo wa kwanza 4:1 inasema basi Roho anena wazi ya kwamba
Biblia inasema Roho anena wasiwasi ya kwamba
nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
nyakati ya mwisho wengine watajitenga na imani,
wakisikiliza roho zidanganyazo
na kusikiliza roho zidanganyazo
na mafundisho ya mashetani.
na mafundisho ya mashetani. Hapo tunaambiwa kuna roho ananena wasiwasi. Huyu roho.